Habari zenu
Tunazo.
Habari zenu Wahabi ni tawi la Kikatoliki.
Tunazo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah sayyidi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, ama mnatufuatilia katika channel bora kabisa ya Saidna Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Leo ni siku nyingine tena na kualika kwa lengo kubwa tu la kuendelea kutazama namna ambavyo huyu Mkatoliki mchanga mchanga huyu, namna ambavyo anajaribu kuporoja poroja, na haswa baada ya kuwa tu kwamba maarifa yake ni madogo mno. Kwa maana huyu kijana huyu Katoliki huyu, yani kitu ambacho nilichobaini ambacho kinachomsumbua sana, jambo la kwanza kabisa ni mshamba sana huyu dogo. Huyu dogo huyu ni mshamba sana. Yani yeye katoka kwenye ulimwengu wa nolojia juzi, kaingia katika digitali, naye basi anataka aonekane. Kwa hiyo ushamba ni tatizo kwa huyu kijana. Jambo la pili ambalo linalomsumbua sana kabisa ni ujinga ambao yuko nao. Ujinga ambao unaoweza kufanya zile nukuu anazonukuu ndio zilipomfanya kuonekana ni mjinga kupita kiasi chochote kile. Nitakupeni muda mfupi na kujua namna ambavyo ninavyozungumza kwamba huyu kijana ana matatizo, huyu Mkatoliki mchanga huyu. Kwa nini? Katika hali zifuatazo.
Kuna kasehemu ndo kinaitwa asamu. Haya sasa, katika hizo sehemu za sikio,
Unapoongea na mwanaume inapaswa ukaze sauti. Sasa hapo unapokuwa unaregeza sauti, napata mashaka makubwa sana na namna ambavyo ulivyo. Sisemi wewe ni nani, lakini kadiri utakavyokuwa zidi kuona kama utaendelea kuregeza sauti, basi utapata na jina linalokustahiki katika hali za namna moja ama nyingine. Ndugu zangu, huyu kijana huyu nadhani kwa muda mrefu sana amekuwa akitufuatilia katika masala ya klipu zetu, lakini kinachoshangaza zaidi kwamba yeye hapo alipo kwanza hata hajui alichowahi kusoma, yani kusomeshwa ni nini. Hajui kasoma sayansi, hajui kasoma lugha, hajui chochote alichokisoma. Ndio maana utaona kwamba kila sehemu unamuona yupo tu, kwa sababu haelewi hata yuko wapi. Hii ni tatizo. Sasa naomba nikwambie, twendeni vizuri na mtakapojua hapa. Kijana huyu kachukua somo ambalo tulilifanya sana Dr. Sheikh Yusuf Al-Ghazali, somo ambalo linakwenda kwa anwani ya nguvu ya energy katika majina. Nguvu ya energy katika majina. Ndio yeye alichukua kijana huyu klipu yetu na kisha akajifanya kwamba anaanza kusummarize. Hichi na hapa ndipo nilipoona da, yani kumbe ni mweupe kiasi hichi. Kwa kweli na kuhurumia, na kwa ukweli watu wanatakiwa wakurehemu tu, ushajifia kwa sababu masala ya kimaarifa hauna unachokijua. Akaja akasema huyu bwana mdogo huyu Mkatoliki mchanga huyu, kaja katika hii mada na kisha akaja na maswali akasema hivi, leo nataka nitoe mifano. Mifano hiyo haihitaji aya wala hadithi kuweza kunielewa. Msikizeni namna anavyosema hapa.
leo nataka nizungumze na wewe kwa mifano, mifano hai, ambapo katika mifano hiyo hapahitaji hadithi wala aya ya Qur'ani ili uelewe.
Ehe, hiyo mifano ambayo haihitaji aya wala hadithi, wewe umeelewaje?
Ni kuhusu ule urongo wa kutumia herufi ili kupata mafanikio.
Haya, nadhani nimemsikia vizuri. Sasa kabla ya huo mfano kwenda kuutoa, akaja akasema hapa sasa nakwenda katika kipengele cha pili. Kipengele cha pili akaja akasema, anajizungumzia yeye kwamba hadhi yangu mimi, yani hadhi yake yeye na hadhi ya mtu mwingine na uwezo wako wewe, je, katika jina unakuwaje? Msikilizeni hapa.
Na kipengele cha pili, nataka tukaangalie hadhi yako wewe na mimi, uwezo wako wewe na uwezo wangu mimi, ujuzi wako wewe na ujuzi wangu mimi juu ya majini.
Kisha akaja akauliza swali, je, anamuuliza Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali kwamba je, wewe ni mjuzi kuliko majini?
Je, wewe ni mjuzi kuliko majini? Je, wewe una nguvu kuliko majini?
Haki ya Mungu. Yaani kumbe hata hajui kama mwanadamu ndio khalifa wa hao majini wenyewe, hajui kabisa. Sasa huyu atakuwa katika masuala ya kielimu atakuwa anajua huyu? Yaani hajui kama mwanadamu anapaswa kumuongoza huyo jini mwenyewe, hajui. Sasa kama hajui, kuna kitu tena hapo, si shughuli imeisha kabisa. Mimi nikwambie tu, mwanadamu ana maarifa makubwa kuliko hao majini. Kama wewe unahisi kama majini ana maarifa makubwa kuliko wanadamu, mwanadamu ana maarifa makubwa, na ndio maana wakati kinatakiwa kiti cha Malkia Balkisi aliyoweza kufanya jitihada zile ni mwanadamu na jini alikuwepo. Wewe unashangaa hilo? Maarifa madogo ni shida katika jamii. Sasa basi, kijana huyu Mkatoliki mchanga huyu akaja akaendelea kwamba Dr. Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali aliposema majina yetu yametengenezwa na energy, ni sahihi na ni ukweli kwa asilimia zote. Kijana huyu akaja akasema, tumeambiwa jina lako limetengenezwa na energy.
Tuliambiwa ya kwamba jina lako limetengenezwa na herufi, na herufi hizo zina energy, zina nguvu fulani,
Ni kweli jina langu mimi limetengenezwa na energy, na la kwako wewe Mkatoliki mchanga limetengenezwa na energy. Ikiwa we haujui, ndio unaweza ukashangaa na ukaona ni kitu kigeni katika hali za namna hii. Akaendelea akasema kijana huyu Mkatoliki mchanga huyu kwamba inapotengenezwa energy zina nguvu fulani ambazo nguvu hizo zinaweza kuwa ni positive au negative.
ambapo katika nguvu hizo zinaweza zikawa ni positive au ni negative.
Ndiyo, jina langu mimi limetengenezwa kutokana na energy. Energy hiyo inaweza ikawa positive na pia energy hiyo inaweza ikawa ni negative. Kwa nini? Kwa sababu zifuatazo. Leo mimi ni Hussein, lakini hii neno Hussein nimezaliwa katika ukoo niliozaliwa. Yupo Hussein mwingine aliyozaliwa katika ukoo aliozaliwa, wapo kina Hussein ambao duniani maraisi. Je, mimi ni raisi? We ushangai, we uogopi? Uchache wa elimu ni maafa kwa jamii, na unapoona kitu ukijui, sio aibu kusema hujui, ila ni aibu kutolea mishipa kitu usicho kifahamu la kukijua. Nadhani tutakwenda tutaelewana tu. Kijana huyu akaendelea akasema, zikiwa hiyo energy yako ni positive, zinaweza kukupa mafanikio.
Kwa hiyo zikiwa ni positive basi zinaweza kukupa mafanikio,
Ndiyo, kwa sababu positive ina kawaida kumfanya mtu kupata. Na bahati mbaya huenda kasahau akasema, na zikiwa negative zinaweza kukupa mafanikio pia.
na zikiwa ni negative vile vile zinaweza kukupa mafanikio,
Hapa nahisi tukachanganya, lakini kuchanganya huko ni kwa sababu ya uchache wa maarifa na kile anachokisema. Maana hata Nuru anachokisema hajui, ndio maana anakoroga koroga mambo. Hebu msikieni hapa. Ehe.
na zikiwa ni negative vile vile zinaweza kukupa mafanikio.
Sio kweli mtu akiwa na negative anaweza kuharibikiwa na majambo yake na si kufanikiwa. Kijana huyu Mkatoliki mchanga, baada ya kuyasema haya, yeye akaja sasa akasemaje? Mimi nasema si kweli kwamba majina ya watu hayawezi kuwa na energy, kwa maana energy ya positive na energy ya negative, majina ya watu hayawezi kabisa kuwa na vitu vya namna hii.
Lakini mi nasema hasha wakala, si kweli.
Ni kweli kwa mujibu wako wewe, kwa sababu wewe maarifa hiki kinachozungumzwa hauna, na ndio maana hata positive hujui ni nini, negative hujui ni nini. Wajua positive ni kufanikiwa na unajua pia negative ni kufanikiwa. Sasa utajua vipi haya maalumati?
Haya maalumati nataka watu wenye akili timamu. Walisomeshwa kisha wakaja wakafundishwa na kisha wakajua haya maalumati. We kila siku bado upo katika kusomeshwa. Ukisomeshwa kabla hujafika katika swala zima la kufundishwa, maalumati haya huwezi kuyajua. Ni swali liko wazi kabisa. Sasa oneni mauzauza na kituko kinapoanzia hapa. Msikilizeni, ehe, we mfano wako unaanzia unasemaje?
Dar es Salaam kuna Muhammad wengi wanaishi, na tunaye Muhammad Dewji. Muhammad Dewji jina lake ni Muhammad, idadi yake ni sawa sawa na Muhammad wengine wanaokaa katika ardhi ya Dar es Salaam. Mbona tunaona Muhammad hawa wengine na ndio wengi ni walalahoi na wanapambana kweli kweli, lakini walalahoi. Ziko wapi zile nishati zilizotengenezwa na herufi za majina yao? Ziko wapi? Mbona hazifunction? Hatuoni zikifanya kazi.
Kweli ukiwa mshamba, ushamba ni ugonjwa. Ukiwa mjinga ni ugonjwa ambao hautibiki. Hebu msikilizeni, anasema hivi, Dar es Salaam kuna Muhammad wengi. Ni kweli wako wengi, lakini hapo Dar es Salaam pia yupo Muhammad Dewji, kwa maana Mo. Mbona huyu kafanikiwa na hawa Muhammad wengine wanapambana sana, lakini walala hoi? Una akili ndogo na akili fupi vibaya mno, na ndiyo maana wewe haupaswi kabisa kujibiwa kimaarifa, sababu maarifa huna. Nitakuwa napoteza bure maarifa yangu nikimjibu mtu mjinga kwa kutumia maarifa. Sasa mimi naomba nikupe ufafanuzi ili wewe nao uliwadanganya na kuwaongopea wajue kama wewe unayesema hujui unachokisema, na wao wanapokea wasichokijua vile vile. Haya, Mo Dewji yupo Dar es Salaam, ni kweli. Sasa mimi naomba nikuulize wewe huyo huyo, umezungumza Muhammad Dewji kwa maana Mo ni tajiri mkubwa, ni kweli. Naomba nikuulize swali, je, huyu Mo Dewji na hawa kina Mo wengine wamezaliwa uko mmoja? Je, DNA zao ni moja? Je, huyu Muhammad Dewji na hawa kina Muhammad wengine, je, wametoka katika ufamilia moja? Haya yote hukuyajua kwa sababu wewe ni mtu mjinga. Maarifa wa haya yanayosemwa wewe huna, maanake hata tofauti wa haya tuliwasema majina yako huyajui. Je, unatoa mfano ambao usioujua? Ndugu zangu, zindukeni. Hakuna Mkatoliki ambaye anachupikia katika Ukatoliki akawa na akili salama, akawa na maarifa salama, akawa na uwezo wa kujua maalumati. Ni uchache tu wa kutokujua, na anawafanya pia makatoliki wenzio wasiojua, na yani anawapumbaza waendelee katika ujinga kama namna ambavyo alivyo mtoto ni mjinga kama alivyo wajinga wengine tu. Akaendelea akasema, je, hawa kina Muhammad wengine ambao wao ni walahoi, je, nguvu zao za energy ziko wapi ziwasaidie?
Mbona tunaona Muhammad hawa wengine na ndio wengi ni walalahoi na wanapambana kweli kweli, lakini walalahoi. Ziko wapi zile nishati zilizotengenezwa na herufi za majina yao? Ziko wapi? Mbona hazifunction? Hatuoni zikifanya kazi.
Kwa kweli ujinga ni mzigo. Ukiwa mjinga ukaambatana na ushamba ni tatizo. Alafu eti naye anajifanya kawa ni Mombasa, eti naye anasema urongo yuko Tanga. Da.
Kwa kweli ushamba ni kitu hatari sana, na ushamba unaambatana na ujinga. Hauwezi kuwa mjinga ukawa mjanja, ila wapo washamba wengi ambao ni wajinga. Ndivyo kama namna ambavyo ulivyo wewe Mkatoliki mchanga ni mjinga na ni mshamba ambao uliopindukia. Ndio maana haya unakuja unasema sema usiyoyajua. Na kwenda mwishoni kabisa nikamalize hili jambo langu. Huyu kijana huyu Mkatoliki mchanga aliposema kwamba kina Mo wengi, kina Muhammad wengi, mbona wengine wala hoi hawajafanikiwa? Ni kweli kwa sababu zifuatazo. Mo Dewji anayo kazi ambayo anayofanya ni tofauti na kazi anayofanya kina Muhammad wengine. Lakini pia Mo Dewji ambaye unamsema leo kafanikiwa tajiri mkubwa, ni kweli kwa sababu anao DNA yake ambayo haifanani DNA na hawa watu wengine. Kwa maana hiyo basi hesabu ya Mo Dewji itakuwa ni nyingine, hesabu ya wakina Muhammad itakuwa ni hesabu nyingine. Je, inakuwaje wote wafanikiwa katika hali ya namna moja? Hali ya namna hiyo haiwezekani mzee. Hesabu yangu mimi Hussein ipo Dar es Salaam, kwa hesabu yangu mimi na aina ya kazi ninayofanya mimi, hesabu lazima zije hesabu tofauti tu. Na kwa maana ya kazi tofauti, hesabu tofauti, mazingira tofauti, mji tofauti, basi lazima hesabu za energy tofauti. Na kwa maana hiyo basi inaweza kupelekea mimi nikafeli au nikafanikiwa. Na ndio maana kuona huyu huyu Hussein ambaye anafana jina na mimi, yupo Hussein ambaye yupo katika ardhi ya Morogoro na kafanikiwa sana kuliko mimi. Ujiulizi, wewe ushtuki. Haya mambo ya kimaalumati yataka tu akili sawa na akili salama watayajua haya, lakini watu wajinga wajinga, watu wa shamba wa shamba, watu wapuuzi katika masuala mazima ya kielimu hawezi kuyajua haya. Haya mambo makubwa yataka watu wenye macho yenye kuona, lakini sio macho tu. Kuna watu ambao wana macho na hawaoni, na Mwenyezi Mungu kawasema wako wengi wana macho lakini macho yao hawayaoni, lakini natakiwa uwe na macho na uone. Kwa hivyo ni swala ambalo la kawaida sana. Wewe ukiwa hujui, kaa kimya kabisa kama unanyolewa. Kwa hivyo mimi nikwambie ndugu zangu, huyu kijana huyu hana anachojua chochote katika masuala mazima ya kitaaluma, na ndio maana sisi hatutumia elimu kubwa, kwa sababu ni mtu mjinga tu. Ukitumia elimu kwa mtu mjinga utapoteza muda wako na wakati wako bure bila sababu zote za kimsingi. Kwa hiyo mimi nikwambieni tu, huyu bwana mdogo huyu Mkatoliki mchanga mchanga anachupukia huyu, kwanza anachokisema hakijui, anachokisema hakielewi, maarifa ya kielimu hana, ujuzi wa kielimu hana, lakini pia anachokisema uwezo na kusema ni mdogo. Lakini ubaya zaidi, kinachomchanganya zaidi ni ushamba aliyokuja nao katika masuala mazima ya kimitandao, ndiyo anayomchanganya. Kwa mimi nikwambieni tu, kijana huyu ni mtu mpuuzi na ni mtu wa kupuuzwa, kwa sababu anachokisema hana maarifa nacho zaidi ya kuropoka tu na kusema na kuropoka ropoka. Lakini pia anachokifanya yeye ni kuleta porojo tu, kuwaporojea mawahabi wenzie, wakatoliki wenzie wasiojielewa kama yeye. Kwa hivyo ndugu zangu, nitaka niguse hichi kipande kwa sababu ndio kipande ambacho yeye eti ameona kafanikiwa. Aise, una mtihani sana. Wewe ujiulizi, hapa Dar es Salaam wapo watu ambao wana majina ya Qasim, kwa nini na wao wasiwe mawaziri? Kama hoja ni hiyo kwamba wote wasifanikiwe. Sahihi, watu hawafanikiwi kutokana namba za walipozaliwa ni nyingine, namba za shughuli wanazozifanya ni zingine, namba za watu za DNA zao ni zingine, lakini pia namba za kazi wanazozifanya ni kitu kingine kabisa. Kwa maana hiyo hawawezi kufanana, kwa maana hiyo hawawezi kufika katika mafanikio wote yanayofanana, kwa maana hiyo hawawezi kufika katika yale ambayo yanayotakiwa yule mwingine aliyonayo, kwa sababu ya namba zao zina ikhtilafu katika hali za namna hiyo. Kwa nikwambie ndugu zangu, huyu kijana nilimuahidi kwamba nitapitia clip yake moja baada ya nyingine, na kwa bahati nzuri kijana huyu ni mjinga. Kwa hivyo ndugu zangu, mnaweza mkaona kwamba kijana huyu Mkatoliki huyu ni mtu ambaye ni mweupe kabisa katika masuala ya kielimu, lakini pia kwa bahati mbaya zaidi, yani anataka kuvamia vamia. Nilikupa ahadi kwamba nikasema nitapitia clip yako moja baada ya nyingine, nitakupuliza kweli kweli, yani sikuachi mwanzo mpaka mwisho, ili uelewe kama watu walikukalia kimya kwa sababu ya adabu tulizofunzwa na kuelekezwa, ndio maana tuliamua kukaa kimya. Lakini midhali umejaa, nitakupuliza tu, sikuachi. Lakini kitu ambacho nakupa angalizo, unapokuwa unaongea na wanaume, kaza sauti.
Unapokuwa unalegeza sauti ni tatizo. Kwa unapokuwa unaongea na wanaume kama sisi, kaza sauti katika uzungumzaji wako. Hapo sasa unaweza kukaa meza moja na sisi, na kama hutokaza basi huenda jina unalotakiwa kupaswa kupewa litapatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari zenu
Tunazo.
Habari zenu Wahabi ni tawi la Kikatoliki.
Tunazo.